Tumsifu Yesu Kristo. Sina mambo mengi sana isipokuwa kumtolea Mwenyezi Mungu shukrani zetu, ambaye yeye ndiye mgawaji yote yaliyo mema na amependa kumteua kati yetu Mheshimiwa sana Padre Josephat Jackson Bududu kuwa askofu msaidizi wa askofu mkuu wa jimbo kuu letu la Tabora. Pongezi sana baba. Miaka michache nilikuwa nikisoma kitabu kimoja ambacho kichwa cha habari kilikuwa kinasema kwamba mambo makuu hutokea. Na kati ya mambo makuu yana ambayo yametupata leo hii ni kuweza kumpata askofu msaidizi katika jimbo letu kuu la Tabora. Ni mara ya tatu tunaweza kusema, kwa sababu mwaka wa 1912 padre mmoja aje kuwa askofu mwandamizi wa aliyekuwa Askofu Jerubwa Francis huko alipokuwa anakaa kule Ushirombo. Na huyo padre alikuwa ameteuliwa tarehe ya 26 ya mwezi huo wa sita, lakini kwa bahati mbaya askofu akawa amefariki, Askofu Jerubwa akawa amefariki kabla hajafika, na nadhani kabla hata hajapewa daraja la uaskofu, na si mwingine ni askofu wa kitume ambaye alijulikana kama Leonard Henry, na akaja akawa ni askofu wa kitume katika jimbo hili, wakati ule ikiwa ni vikarieti ya Tabora. Ndiye yeye aliagizwa kwamba sasa vikarieti ya Ushirombo ikome au ya Nyanyembe ambayo makao yake makuu yalikuwa Ushirombo, basi aje na anzishe makazi yake katika eneo hili mahali hapa tulipo. Na wa pili, askofu msaidizi wa pili alikuwa si mwingine isipokuwa Askofu Bernard Mabula, ambaye yeye alipewa daraja la askofu mwaka wa 1969 katika viwanja hivi hivi vya Tabora, akiwa ni askofu msaidizi wa hayati askofu mkuu Marco Mihayo. Na basi hakukaa muda mrefu, mwaka 1972 akawa amechaguliwa kuwa kuanzisha jimbo la Singida. Na hili sasa ni tunda la tatu ambapo tumempata huyu askofu mteule sasa Josephat Jackson. Kwa mambo yote haya kushirikisha, tukingali hapa tumwombee katika utume huu anaoanza leo sasa, ili Mwenyezi Mungu aongoze yote katika yote, na sisi azidi kutujaza baraka na neema katika kutokana na utume ambao Mama Kanisa amependa kumkabidhi katika jimbo letu.
Tumshukuru Mwadhama Protas Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, kwa kumpokea, na bila shaka na hata anajua kwa nini amependa awe na msaidizi wakati huu katika nafasi hii anayokuwa nayo. Asante sana baba, na wewe tunakupongeza na kushukuru kwa kazi njema uliyotutendea.